Eneo hili ni maarufu kwa jina la Mabuchani, lipo mtaa wa Soweto katikati ya jiji la Mbeya. Jina hili la Mabuchani linashabihiana na huduma zinazotolewa mtaa huu. Wakazi wengi wa jiji la Mbeya hupata mahitaji yao ya kitoweo eneo hili. Mlango mmoja ni bucha ya nyama ya ng'ombe na mlango wa pili ni bucha ya nyama ambayo baadhi ya watumiaji wameipachika jina la kitimoto. Mchanganyiko huu wa huduma za kitoweo maeneo haya umeibua sintofahamu kwa baadhi ya wakazi wa eneo hili kutokana na mchanyato huu usio rasmi ambao kamwe hauwezi kuchanganyika. Hali hii haipo katika mabucha pekee, bali hata kwa akina mama ntilie. Jiko hili ni la mama ntilie anayepika ubwabwa na mchuzi, na hapa ni jiko la kijana anayekaanga ndizi na kitimoto. Je, mchanganyiko huu usio rasmi unapokelewa vipi na walaji? Na hawa ni baadhi ya wakazi wa maeneo haya wanatoa maoni yao.
Jina naitwa Hamadi Shabani Mwampina, ni mkazi wa jiji la Mbeya. Kiukweli katika jiji letu la Mbeya kumekuwa kuna mkanganyiko dhidi ya mabucha ya nyama ya ng'ombe na nguruwe, kwani wamekuwa ni hapa na hapa. Imepelekea wakati fulani kama hujui unaweza kaenda kununua nyama ya nguruwe pasipo kujua. Tulikuwa tunaomba serikali yetu, kwa sababu kipindi cha marehemu Kandolo, Abbas Kandolo akiwa mkuu wa mkoa, hayakuwepo mambo haya ya ovyo ovyo kama yanayotokea sasa hivi. Kwa hiyo tunaiomba serikali na mabucha ya nguruwe yakae peke yake.
Mimi naitwa Bihaudi Juma Mushi, kwa jina la maarufu naitwa Bwashe. Mimi ni mchinjaji wa ng'ombe, nilikuwa nachinja ng'ombe muda mrefu sana, lakini kutokana na sasa hivi ninavyoona mabucha ya nguruwe na ya ng'ombe yanakaa mahali pamoja, yanatukera sana. Ina maana kwamba hawa watu hawashirikiani, sisi wengine tuna watu wetu, wengine hawatumii nguruwe, wengine wanatumia. Sasa kukaa mahala pamoja, mabucha ya nguruwe na mabucha ya ng'ombe yanaleta kero sana. Tunaomba serikali ifanye mahusiano mazuri na hao watu wa mabucha, bucha za ng'ombe zikae peke yao na za nguruwe zikae peke yao. Hata huko zamani watu walikuwa ng'ombe, mabucha ya nguruwe yalikuwa yakae pamoja na nyama ya ng'ombe, walikuwa pembeni kabisa mamji. Sawa, kina mama ntilia hawa wanachanganya huku, hapa anapiga chakula cha nyama ya nguruwe, hapa anapiga chakula cha nyama ya ng'ombe, yani inatuchanganya.
Kwa kadhia ambayo tunakabiliana nayo kwetu hapa Mbeya ni kwamba mabucha ya nyama ya ng'ombe na mabucha ya nyama ya nguruwe, mabucha haya yamechanganyikana, yako karibu karibu, hususan hapa maeneo ya Soweto. Ukijaribu kuangalia kwamba bucha la nyama ya nguruwe lipo karibu kabisa, wanapakana ni ukuta kati ya bucha ya nguruwe pamoja na bucha ya nyama ya ng'ombe. Hii inaleta tatizo hususan pale mzazi unapofanya maamuzi ya kumtuma mtoto aende akanunue mboga au kitoweo katika bucha. Kama sio mwenyeji, anaweza akajichanganya akaingia kwenye bucha. Tunaiomba serikali yetu ya halmashauri ya jiji la Mbeya, ni serikali ambayo kwa kweli inajali wananchi, inafanya vyema. Tunaiomba iweze kutusaidia, iweze kutenganisha, kwa sababu ukiangalia kwamba tuna wafanyabiashara wa chakula kina mama ntilie hawa, hili unakuta sehemu hii wanapika kitimoto, hawa huko wanapika chakula cha kawaida.
Wafanyabiashara wauzaji wa nyama katika mabucha ya nyama ya ng'ombe katika eneo hili la mtaa wa Mabuchani Soweto jijini Mbeya wanaelezeaje mchanganyiko uliopo baina yao na wauzaji wa kitimoto?
Kuna changamoto ya bucha za nguruwe na za ng'ombe, lakini kuna kaumbali kidogo, sio sana, ila sasa tuwatoe hofu wateja kwamba asilimia kubwa ya wafanyakazi wa hizi bucha ziko tatu, kuna moja, mbili, tatu. Hofu kubwa ni kwamba tunashare vifaa au vitu vingine na bucha nyingine ya nguruwe au kitimoto, lakini hapa tuwatoe hofu wateja kabisa kwamba ni 99% ambayo wafanyakazi wa hizi bucha za ng'ombe ni Waislamu kabisa.
Kwa jina naitwa Steven Gerard Mshiu, niko Soweto nauza nyama Old Moshi Butcher. Kuhusu swala la ushirikiano wa watu wanayeuza nyama kwa jina lingine kitimoto na wa ng'ombe, sio rahisi, yani kuwatenga hatuwezi, ila sio rahisi kushirikiana nao. Ngumu sana kuazimana, sijui mizani, sijui visu, sijui mawe, ni ngumu sana kwa sababu hata tukija kuangalia kuna Wasabato awali kitimoto, kuna wenzetu Waislamu sisi, Kwa hiyo ni ngumu kuazimishana hivyo vitu. Na tulishaliongea sana miaka mingi kuhusu mchanganyiko tulioko nao hapa Soweto.
Tony Champion Mwasele. Niko Soweto Mabuchani. Nafanya biashara ya kuuza nyama ya ng'ombe. Niko kwenye biashara ya ng'ombe hapa, nimekaribiana na majirani zangu, nauza nyama, wengine wanauza nyama ya nguruwe, lakini sisi wengi tunauza nyama ya ng'ombe. Kwa mimi siwezi sichangamani na watu wa nguruwe kwa sababu mimi natumia mizani yangu ya digital. Sasa naondoa hofu wateja wetu wenye uhitaji wa kupata nyama kwamba sisi tunatumia vifaa vyetu peke yetu, hatuchangamani na watu wa nguruwe. Heshimu imani za wateja wetu, kusema tunawaaminisha kusema sisi hatuchangamani tena na watu wa kitimoto.
Na huyu ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Soweto Sokoni, Ramadhani Hassan Tave.
Ni kwamba eneo hili kuna ofisi ya kitimoto kama mnavyoona, na amezingirwa hapa na Waislamu ambao wao kimsingi hawali hii, hata Wasabato pia hawali. Serikali ione namna bora ya kuwaweka sehemu maalum ili waweze wanaopata basi wakapata hii chakula chao sehemu maalum pasipo kumbuguzi mtu yoyote. Mimi ndani kwangu sikai, akianza kuchoma hayo nani hiyo kitimoto, harufu moja kwa moja ndani ya nyumba yangu. Lakini pia ukiacha hilo, eneo hili kuna watu wanapika vyakula ambavyo vinatakiwa viliwe na watu wote. Hivyo imesababisha sasa hata watu ambao hawashiriki kwenye kula kitimoto, imewapelekea kwamba hawa watu washindwe sasa kuja kula hivi vyakula ambavyo vinastahili kuliwa na wao, wakiamini kwamba hapa lazima kuna kuazimana sahani au kupeleka chakula. Mteja mwingine anaweza kukaa huko kwenye chakula ambacho mtu mwingine hahusiki kikaja.
Upande wao, Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA wilaya ya Mbeya mjini kupitia Shekhe wa wilaya Abdalla Yondu amesema wamepokea malalamiko kutoka kwa baadhi ya Waislamu wa maeneo mengi jijini Mbeya.
Nazungumzia swala la kuzagaa kwa mabucha ya nguruwe katika jiji letu la Mbeya. Hapo awali miaka ya hivi karibuni kidogo bucha zilikuwa mbali mbali, lakini vile vile kwamba wale wanaouza pia walikuwa mbali mbali. Lakini kwa sasa hivi shekhe, mabucha ya nguruwe yamezagaa, lakini vile vile kwamba hata wachoma nyama za nguruwe zimezagaa, hasa hasa katika jiji letu la Mbeya, maeneo ya Uyole, njia ya barabara kuu ya kwenda ambayo inajulikana kama Tulia Street, lakini ukija maeneo ya Soweto, Block Q pale, ukienda pale airport ya zamani, ukienda maeneo ya Mwanjelwa Makunguru kule, unaweza kukuta kwamba wale wachoma nyama za nguruwe kwamba hapa anachoma nyama, lakini hapa kuna huduma ambayo inatolewa na mama ntilia. Na malalamiko haya tumeyapata kutoka kwa nini? Kwa Waislamu. Lakini baada ya kupata sisi tumeweza kwa nini kulifanyia uchunguzi kweli, vitu kama hivyo kweli vipo. Sisi kama baraza tuna mkakati mkubwa sana, hususan kwamba baada ya kuisha mwezi wa 12 tuna miadi ya kuweza kukutana na viongozi wetu ili tuweze kulizungumzia na tuweze kuona kwamba namna gani lile swala tutaondoa, kama ambavyo kwamba huko nyuma kulikuwa kuna maeneo maalum. Hata kwa serikali yetu, kwamba hatuwazuii kwamba watu kuweza kula nyama hizo, isipokuwa tu kwamba tunaomba kwamba serikali kwamba iwatengee maeneo maalum.
Hata hivyo, jitihada za kuwapata viongozi wa halmashauri ya jiji la Mbeya ili kuelezea kero hii kwa leo zimeshindikana kutokana na wengi wao kuwa nje ya ofisi kwa madai ya kuwa katika maandalizi ya sikukuu za mwishoni mwa mwaka. Kutoka jijini Mbeya, mimi ni Rashid Mkwinda.